Many stories have been told of beach boys and girls in Mombasa. However, most have failed to point the true picture of what happens here at the beach. Whether the tourists are around or not, beach boys and girls never miss to show up at the beach. Their presence is not dictated by the weather. This is the place they have lived to wake up every single day. It is their source of livelihood. This is the place they call home.
I love doing this because I love being around white people.
Nilipokuwa beach boy, nilikuwa kazi yangu ni kutafuta watalii.
With small numbers of tourists visiting the beach, beach boys and girls have derived means of survival. The locals are their main target. The role of beach boys and girls is slowly shifting.
Kwa jina naitwa Captain Mario. Tuko eneo la Pirates Public Beach, Jomo Kenyatta Public Beach. Kazi yangu mimi ninafanya kazi na watalii, kupeleka wao kwa bahari, kuwaonesha zile marine life. Na ikiwa wakati watalii hakuna, tunatafuta biashara nyingine tufanye. Na biashara ya kufanya ambayo tumebarikiwa nayo ni bahari. Mimi wakati nilipokuwa beach boy, nilikuwa kazi yangu ni kutafuta watalii. Nilikuwa ni kama salesman. Unaona? Au hauna biashara moja, utachukua wageni utapeleka safari, utachukua wageni utawapeleka bush tour, utawapeleka wageni Mombasa tour. Unaona? Yaani hufanyi biashara moja. Kwa sababu gani? Hauna kitu yako. Wewe unakuwa kama salesman. Unachukua unapeleka sehemu, unapata commissioner. Ile commissioner ndio unafanya wewe unaishi. Unaona, maanake wewe hauna boti, hauna camel, hauna duka, hauna kitu chochote. Ni wewe tu. Tunaweza kusema pengine corruption ya serikali, pengine hizi mambo za kura nini, alafu tena nyingine ambayo imefanya iwe zaidi hiyo Al-Shabaab imetishia sana watalii wasikuje kwetu, yametufanyia sisi yani kazi zetu pia zimekuja chini, maana watalii wanaogopa kuja.
My name is Alice. I've been here at the beach for like 10 years now. You just go to the client and greet him or her and tell him or her what kind of a job do you do. I've been working like a sales. We take tourists to the islands, like Wasini Islands, Mpunguti Island, Lamu, different islands to see the dolphins, make snorkeling and all those things.
Sio kama utanielewa. Ndio lile dau la babu yangu ili la kwenda baharini. Unaona, wakati wa season mimi wasimfuati mzee, natafuta wazungu kule napata pesa nyingi. Lakini ikiwa wazungu hakuna, na ngoja babu akienda baharini kule akirudi napata mafishi mimi au vipi, naingia nao mitaani huko nauza, napata bei nzuri au vipi, napata mapeni na mimi angalau daily bread. Lakini kwa sasa pia si sana kutegemea watalii, manake watalii kutoka wakati Kibaki hakuna. Sasa inabidi tubadilishe mbinu ya kutafuta hizi boti zetu zitafanya kazi vipi. Hiyo mbinu tumetafuta sasa, tumejua hapa yani local pia wani wanakuja pia kufanya hiyo tour. Inabidi sasa tunawapeleka hawa local, tunawapeleka pia na wao wanaona hizo vitu, lakini sasa bei zao si kama za watalii, bei zao ni nyingi.
I try to survive because at the beach there is nothing. You come, you spend the day, you use transportation, you need to eat lunch, and you don't get any job. So life has been so difficult.
Yaani tuseme pale mwanzo ilikuwa hizi biashara hakuna, lakini sasa hao watalii kuondoka kidogo pia yani wametufanya yani afadhali kazi biashara ufanye mwenyewe kuliko biashara ya kuandikwa. Uuze soda lakini unapata daily bread yako. Hii mvua ikinyesha tuko na biashara ndogo ndogo tunafanya. Kuna kuja wageni wa kutoka pengine London, wengine wa kutoka Arabuni, Wamekuja Kenya holidays. Sasa wale hawataki kujua habari ya mvua, hawataki kujua, manake wao siku zao zimebakia kidogo. Hata kama kunanyesha mvua, ni lazima waende na boti, kwa sababu ile siku ikipita ndio imepita kwa wao, hawezi tena rudi.
So nowadays, because we don't have much white tourists, so we depend on the blacks, people from different parts of Kenya. So we relate. We are like one love, we do job together. If you get a job, I get commission from you. That's how people try to survive. Yeah. We have a lot of loss and stress because, like for me, I have kids. They need to go to school, I need to pay a house rent, I need to eat, survive myself. So sometimes it's really killing my mind because I don't know what to do. I don't earn enough money for my life.
Ai, utakufa tu, pendo katae. Hiyo ni guarantee.
Adjacent to Pirates Public Beach is a private beach with a string of posh hotels. Along the shores of this beach, the presence of local girls and tourists is evident as they seek for their livelihood. This is the only kind of lifestyle they are familiar with, as most have very little level of formal education, hence they sought other means of survival.
For me, because my level of education is far away, if I was maybe finished Form 4, I could have gone to the university because my dream was to be a journalist. That was my dream. But I have to start from class 6 again, so it's very far from me. Yeah.
Here, some ladies have paraded themselves in front of brothels, which they term as massage parlors, where the ladies engage in sexual activities both with tourists and locals.
Maybe these beach girls or the beach boys, they have sexual intercourse with their clients.
They do. They do. It's risky. If you do unprotected sex and you don't know the status of someone, that you risk. Because even white have diseases. You don't.
So we can say that there are a lot of beach girls or beach boys with who are infected.
Maybe, but because nowadays people, they use antiretroviral, it's hard to know if someone is sick or not. Everyone is healthy in the beach. And according to the environment, if someone is really sick, he can't, what can I say? He can't survive because of the weather from the beach. It's too windy, it's cold. So everyone at the beach is healthy.
One way beach boys and girls stay afloat is by learning different languages for easy interactions with the tourists who are from different parts of the world.
Ciao ragazzi, ciao tutto il mondo, io sono Mario Nero, io sono lupo di mare, sempre se vieni nel mare io ti porto con la barca a vela, con la barca a fondo di vetro, tutto il mondo paese. Si dice la vita fatta scale, un po' si scende, un po' si sale. Bonjour, ça va bien, io sono capitano, la bateau, le fondi vetri, on y voit riguardo li poisson, les toiles de mer, les coquillages, tutto le flu, c'est comme ci, comme ça. Wie geht's? Alles gut, kein Problem, keine was Bescheid, kein Problem, immer schöne Wetter, immer keine Regen, immer so ist das Leben. Life. Because maisha nilikuwa nikiishi karibu na ufuo. Sasa watalii walikuwa ni wengi. Sasa tukakuta yani hii lugha yani haujifundishi.
Okay, before 7, okay? Okay.
Recently, the number of tourists at the beach is slowly reducing. Thus, these boys and girls of the sea devise various means of survival to meet their daily needs. They are now engaging in various activities for such as selling seats, ornaments, drinks, foodstuffs, and fish. Majority of them who sell this stuff were former beach boys and girls.
Sijakubali. Ha, huyo ankufa mwambani mkamuokota jamaa. Ha. Wa. Niko naye. Katiba na nini? Hivi viti ni special. Kila mmoja yuko na viti vyake. Hivi viti sio vya serikali, ni vya mtu binafsi. Akisha kuweka hiki kiti yake hapa, anatarajia yani apate kitu akodishe, na kukodisha kwake yenyewe ameweka bei zake ziko hapa. Unaona? Ukitaka kiti, ukitaka soda, bei zake ziko hapa. Unaona? Zamani tulikuwa na viti vyetu vya serikali, lakini hivyo viti vya serikali ni kama hivi vya simiti. Unaona? Sasa vinavunjika vunjika. Sasa hakuna tena hivyo, vimebaki kama viwili vitatu. Sasa inabidi nini? Mtu anakuja na viti vyake mwenyewe, anakuja anaweka hapa, anafanya biashara, anakodisha.
In the wake of this, policies were enacted and also associations have been formed at the beach to govern the activities taking place here. This initiative is meant to ease congestion and create specific responsibilities for these boys and girls of the sea.
Mabeach boys wamekuwa wako na maboti yao, wameunda chama wanajiita boat operators. Ni naruhusika kufanya kazi hapa mpaka serikali imenisainia hapa nifanye kazi hapa. Bila hiki kibali tunakuja kushikwa na tourist police. Ikiwa hauko katika association, katika chama, wewe umemwachia mtu kitu, ukienda ukirudi kitu yako hakuna, utauliza nani? Sasa mimi nikiwa niko karibu pale utaniuliza, nitasema ni fulani huyu na tuko na yeye. Lakini wewe ukija niseme mimi simjui, mimi na yule mtu tayari sote ni wakora, si ndio? Sasa ni mpaka tuunde chama, tujue kila mmoja, hata huyu akifanya ukora tujue tutampata wapi.
They also have a rescue center where they are responsible for accidents that might happen at the beach.
Sasa ikabidi vijana tukaungana, yani tukaunga ile lifeguard rescue center team, rescue team. Yani ikiwa mtu yani anapata shida kwa bahari, tunaenda tunamsaidia. Tunaona kama mtu ana drown tunamtoa, tunamfanyia first aid. Sasa sisi ni volunteer lifeguard, no pay with anybody, no pay us. Yes. Sasa hizi ni active ambazo sisi kugongwa na anka, kuna huyo amedrown, ametupatia life jacket, ametuletea kama hizi zimeletwa na Sonko hizi. Unaona? Akaleta na dawa kidogo, sasa hii hatuna tena dawa. Hata mtu akiwa akiumia huko hatujui tutamsaidia vipi. Tumiwa ni zetu wenyewe. Kaunti haije tusaidie na chochote. Nataka watu yani wakiwa wanakuja hapa wajue kuna watu wanasaidia watu. Hata kitokewa na problem sisi tuko karibu ya kuwasaidia. Sio waone kuwa serikali imewatupa na sisi pia tutawatupa, sio hivyo. Ni volunteer tena, no paid without anybody, no anybody pay us. Wankulo government. Huyu hapa, huyu.
Onyesha picha yako.
Huyu hapa. Nimerescue mtu. Unaona kipara changu hichi? Hii ilikuwa Jumapili. Jamaa alikuwa amedrown huyu. Hii ilikuwa 2013.
I've been around white people, but if there is no white, what can I job? What kind of job then should I do? Because I need to earn something every month to save, because I'm growing up, I'm not growing down. What if I get old with nothing? Then life is going to be so difficult at my old age. That's why I need to get another job. I can save and maybe find a place, build my small house. Yeah. I try to smile, I try to walk on the street and smile, but it's not easy for me. It's not really easy. Sometimes I think and think, and sometimes I walk with even a single cent in my purse, nothing. And I try to smile. When people see me, they say, you have a lot of money. Oh, you look nice and well. But it's up to me in my heart. Only God knows. But sometimes I think, what can I do? Maybe I should travel to Arab country to see if I can get some money so I can open a business for myself, because things are not easy for me.
The gift that comes with these treasured waters and white therapeutic sands is something beach boys and girls understand most. Finding the goodness out of every situation is what matters. They have to survive in these waves of the ocean. As we leave these waters, there's more that happens here than the eyes can see. As long as the waves rise and fall, life has to go on in these tides of survival.
Climbing to the top, I'll tell you anything you want. We're on this planetary journey to a place beyond. The independent minds will tell you the colors you should wear. But know the